Wangapi mnafahamu aibu? Aibu. Aibu. Sasa mwanangu, mimi huwa ndio zangu hizo. Kwa hiyo twende pole pole. Aibu ukitafsiri kwa haraka haraka, jambo fulani ambalo linamwathiri mtu kisaikolojia, ni jambo ambalo linamwathiri mtu kisaikolojia, ambalo huwa linamfedhehesha na kumnyima ujasiri, hata kama ni giant kiasi gani, ni mtu mwenye nguvu kiasi gani, lakini jambo la aibu linapotendeka, jambo la aibu linapotokea, ujasiri wake wote huwa unatoweka. Halafu kinachoingia ndani yake ni unyonge na kumfedhehesha na kujiona ye aidha ni mwenye hatia au ni mdogo, hafai kitu. Poteza ujasiri wa namna yoyote. Aibu, aibu. Kitabu cha Nehemia, naomba ufungue kitabu cha Nehemia ile sura ya pili. Kitabu cha Nehemia ile sura ya pili, utaona nachozungumza hapa. Nehemia sura ya pili mstari ule wa 17. Mstari ule wa 17 unasema hivi: kisha nikawaambia. Sasa Nehemia huyo anasema, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Narudia sentensi ile 67a. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo. Ngoja nikupe hadithi kidogo. Nehemia alikuwa ni mtumishi katika nyumba ya mfalme. Inasema alikuwa ni mwonjaji chakula cha mfalme. Kabla mfalme hajala, Nehemia alikuwa ale kwanza yeye kama mtumishi katika ikulu kwa mfalme. Kwa hiyo aliendelea na maisha yale kwa muda. Baadaye akatembelewa na watu wa kijijini kwao. Walipofika wakamuona, wakasalimiana. Wakati wasalimiana, shauku ya Nehemia akatamani kupata habari za kijijini kwao kunaendeleaje. Naamini wengi wao mnatamani kusikia habari za nyumbani kwenu, sio? Mnapokutana na wapendwa wenu wa siku nyingi ambao muda mrefu mjakutana nao, ungetamani kupata habari kule kijijini kunaendeleaje, kule nyumbani kunaendeleaje. Na pengine ukiwa nchi za nje, halafu ukutana na Mtanzania mwenzako, umekutana huko, halafu yeye ndiye ameingia labda leo au jana, wewe pengine na mwaka kule, ungetamani kujua Tanzania kunaendeleaje. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania ni nyumbani, na ungetamani usikie shuhuda za ushindi, usisikie maneno ya kufedhehesha. Ungetamani usikie habari zilizo njema, ili ujisikie fahari na uanze kujimwambafai kwa habari ya taifa lako kwamba kunaendelea vizuri. Na ndivyo ilivyo hata kama uko Dar es Salaam mahali hapa, lakini ukasikia habari za kijijini kwenu, kama ni za kutia ujasiri, utajisikia fahari, ila kama ni za kufedhehesha, utaanza kujisikia unyonge na kuumia ndani ya nafsi yako. Lakini uko Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu nyumbani kwenu kuna mambo ambayo yanafanyika ni ya aibu ama yanafedhehesha, yanakuumiza, na baadhi ya watu ambao unawajua mambo ambayo wanayafanya yanakufedhehesha, na wewe mwenyewe vile vile unaanza kujisikia vibaya na kunyima ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ya aibu yanafanyika. Nehemia alipopata taarifa akaambiwa kule nyumbani kwetu hali ni mbaya.
Tumevamiwa, wavamizi wamevamia, ukuta wa Yerusalemu wote umevunjwa na watu wamechukuliwa mateka. Yaani kule watu ni hali ni mbaya, hakuna makao tena, hakuna matuo tena, kila mtu ana haha afanye nini. Kwa hiyo kule hali sio shwari. Na nafikiri aliuliza hata habari ya majina baadhi ya watu ambao anawajua kwamba na fulani je, akaambiwa huyo alishachukuliwa, hayupo, nyumba yake ilishavunjwa, kwa hiyo haipo tena. Kwa hiyo Nehemia uso wake ukainama, ukakunjamana. Ulipokunjamana, mfalme anahitaji huduma yake. Nehemia anakwenda kwa mfalme katika hali ya uso kuinama. Mfalme akamtazama Nehemia akasema, Nehemia, sijakuzoea kuona katika hali hii, umepatwa na shida gani? Niambie, una shida gani? Nehemia akasema, mzee wangu, kama nimepata kibali machoni pako, naomba unisikilize. Ehe. Akasema, kule kijijini kwetu hali ni mbaya, watu nyumbani mwangu kule watu wamevamiwa, wametekwa, ukuta wao umevunjwa, watu wanateseka, wanauawa. Kwa taarifa hizo nimezipata. Umezipateje? Kuna raia wamekuja kutoka kule kwetu, wameniambia habari hizo. Mfalme akamwambia, ehe, sasa unasemaje? Anasema, kama unataka hivi, nipe kibali niende nikajenge nyumbani kwa wazazi wangu, nikawasaidie. Mfalme akamuuliza, utakaa siku ngapi? Ukisoma vizuri kuanzia Nehemia 1 na kuendelea, utaona mazungumzo yalivyokuwa pale, utaelewa vizuri. Katika mazungumzo yote pale mpaka mwisho utaona wanampa ulinzi Nehemia, anapewa ulinzi, lakini waraka unaandikwa kwenye wizara zote, wizara ya nishati kule umeme akaunganishe bure akijenga, wizara ya misitu wamruhusu akate miti msituni bila kodi yoyote, si wizara ya ujenzi na vitu gani, matirio yote wamuuzie, tena simuuzie, wampe akajenge nyumbani kwao. Kwa hiyo mfalme akaruhusu vitu vingi, waraka uliandikwa kwenye wizara zote ili kumsaidia Nehemia aende akajenge nyumbani kwao. Afanye nini? Lengo aiondoe aibu ambayo inamkabili. Kwa nini? Kwa sababu kuna raha gani una mtumishi ambaye nyumbani kwao kuna aibu, na wewe unafanya kazi kwa mfalme? Mfalme utakuwa na starehe gani unafanyiwa kazi na mtu ambaye anapoishi ni aibu tupu? Kwa hiyo fahari ya mfalme ilikuwa ni kumsaidia mtumishi wake, na yeye kwake kuwe na mazingira mazuri anapofanya kazi kwa mfalme, lakini nyumbani kwake kuwe ni kuzuri pia. Haleluya, kanisa la Mungu. Wangapi sawa sawa? Wangapi ambao unatumikisha watumishi nyumbani mwenu, nyumbani kwao hamwangalii maslahi yao, wanafanikiwa, kuna hali gani? Hilo nyinyi hamjali. Ili maadamu mambo yenu yanaenda, ili maadamu biashara zako zinaenda, ili maadamu anakulelea vyema watoto wako, lakini hauangalii hatima ya maisha yake na wazazi wake kule nyumbani kunaendeleaje, bila kujali kule nyumbani wanakula ama wanalala njaa, lakini ili maadamu mambo yako yanaenda imetosha. Lakini si kwa mfalme huyu ambaye aliona ni vyema ajenge pia nyumbani kwa mtumishi wake, ili nako pia kuwe na heshima kama ambavyo mtumishi anafanya kazi kwa mtu mwenye heshima. Haleluya! Kama tuko pamoja mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia alipoondoka ameenda, amekutana sasa na ndugu zake wote. Hii sura ya pili ya kile ambayo nimekusomea, anawauliza, jamani, mnaona hali hii tulionayo hii dhaifu tulionayo? Yaani sasa anajaribu kuwatazamisha aibu walionayo, anawatazamisha waione pamoja, halafu waibebe pamoja, waingie kwenye kuijenga pamoja, licha ya nguvu kubwa nayo Nehemia. Kila anachoomba kwao ni ushirikiano, waijenge nyumba, wajenge ukuta, wajenge mji wao tena, Yerusalemu yao waijenge tena, irejee kwenye ubora wake. Watu wakasema tuko tayari, tutajenga. Wakamuunga mkono. Wakati wanatia nguvu mikono yao kwa ajili ya kujenga ukuta uliobomolewa, ukisoma vizuri utaona kuna watu kama wawili watatu ambao walijitokeza, akina Sanbalati na Tobia, ambao wakasema tutaona kama hawa watajenga huo ukuta. Bila shaka hawakuelewa nguvu ya Nehemia, alikuwa na nguvu kiasi Hawakuielewa, wakaanza kuwazomea. Ukuta unaojenga hata mbweha akipanda hapa atauangusha. Okay, acha nisongee sana huko, ila nataka tu muone aibu. Aibu huwa inafedhehesha, aibu huwa inaondoa ujasiri. Okay, kwa mfano, fungua nami kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 3, Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa 17 na wa 18. Kwenye upande A ambapo imetoka, inajaribu kutazamisha habari ya aibu na namna ambavyo unaweza kukabiliana nayo ili kuondokana na aibu ya namna hiyo. Lakini acha nimalizie kabisa eneo kwa namna hii. Kanisa letu la Moravian kama mnavyojua, mifumo yake namna ilivyo, ninaamini hata ngazi ya ushirika, ushirika kama ushirika ni ngumu sana kwa sisi Moravian, ni ngumu sana kujenga jengo kwa kutegemea sadaka, yaani ile zaka na shukrani. Ingawaje ingewezekana kufanya hivi endapo tungekuwa waaminifu kwenye utoaji, ingewezekana, kwa sababu kuna watu mishahara yao wanayoipata kwa mwezi, ukienda kwa mwaka, 10% ya mshahara wake ambao ni zaka yake ingetosha bajeti ya ushirika Kiwalani. Mshahara wa mtu huyu, wala usinibishie. Kuna watu wanapata mshahara, wanapata hela nzuri, fungu la 10 ya mapato yake kwa mwaka inatosha bajeti ya ushirika Kiwalani. Mtu huyu. Lakini kwa kuwa na yeye anaona afanane na wengine ambao kipato chao ni cha kawaida, basi naye anaamua atoe shilingi 10,000, atoe shilingi 20,000 ili tu afanane na wanaotoa shilingi 10,000 ambaye kipato chake ni cha kawaida, shughuli zake ni mboga mboga, shughuli zake ni kuuza vyuma chakavu. Anaye anataka rudi hapo afanane na yule, ila asione kipato ambacho Mungu amempa kingetosha kabisa, akitoa fungu la 10 kwa ukamilifu. Nakwambia ndani ya kanisa la Mungu pasikuwa na michango mingi mingi ya ajabu ajabu, kwa sababu zaka ingetosha. Na ndio maana Rumi ilijengwa kwa sadaka, watu walikuwa wanatoa sadaka kwa ukamilifu safi kabisa. Ila leo kwa kuwa zaka tutatoa kwa uchoyo, sio kwa uaminifu, ndio maana sasa unakuta kanisa haliwezi kujiendesha kwa sadaka yake ya ndani, ni lazima itokee tuwe na harambee. Harambee ni njia mbadala ya kuongeza kipato cha kanisa ili kanisa liweze kujijenga na kuendelea. Na bila kuwa na harambee huwezi kujenga kanisa, huwezi kufanya chochote cha maendeleo ndani ya kanisa, kwa sababu hauna sadaka ambayo inajitosheleza kuendesha shughuli zote za kiushirika na ukamiti mahitaji yake yote na ukabaki na akiba. Haipo. Labda kwenu hapo wenzangu, hongereni kama wenzetu bajeti yenu iko vizuri na mapato, mnatumia mapato ya ndani, yaani hamtegemei harambee ndogo ndogo. Labda hilo hongereni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama ushirika peke yake hauwezi kutegemea sadaka yake ya ndani kuendelea au kuendeleza mahitaji yake, uwe na hakika wilaya nayo pia haiwezi kujiendeleza au kufanya mambo ya maendeleo kwa kutegemea sadaka yake au mgao ule wa 10%. Haiwezi. Hata jimbo, hata kama tunasema mbona tunapeleka 50%, pamoja na 50% tunayopeleka haiwezi kusema kwamba ndio kutegemea hiyo ijenge jimbo la mashariki na mahitaji yake yote.
Sio wanataka gari, wanunue gari kwa mgao ule ule. Tunataka wajenge jengo kwa mgao ule ule. Yaani haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu fedha inaweka hii inakuwa inakidhi mahitaji yale ya kawaida ya uendeshaji kwenye ofisi kila siku. Na ndio maana sasa inapotoka kuna jambo la maendeleo lingine lolote, unakuta unafika kwetu tena kuomba. Naomba mtusaidie moja mbili tatu. Naomba mtusaidie moja mbili tatu. Nikawa naangalia hivi, sijui kama wenzangu huwa mnaonaje, unapokuwa na ushirika mzuri alafu ofisi yako iko vibaya, yaani ofisi ya jimbo iko vibaya au ofisi ya wilaya iko vibaya, haifai, yaani haina, yaani ipo ipo tu, unajiuliza. Au angalia sasa, ukienda baadhi ya nyumba zetu majumbani huko, alafu ukija ukaangalia ofisi ambayo kanisa lako ndio unapeleka huduma zao pale ndani, unasema hili ni banda la kuku, hili ni banda la nguruwe, lakini ofisi ya viongozi wako wanakaa hapo ndani, ila kwako wewe ile umeweka kama banda la nguruwe, kwa sababu ukiangalia nyumba unaoishi haifanani kabisa, iko mbali sana. Sasa tunajiuliza, fikiri sasa ndio unambeba rafiki yako ukamtambulisha kanisa lako au ofisi ya viongozi wako. Na ndio maana wengine huwa mnaona taibu kupeleka watu kwenye ofisi zenu. Okay, ngoja nisiende mbali sana. Unajua aibu, unajua hata hapa kwetu hapa hapajakaa sawa sana, niseme tu ndio unaposema Kiwalani ushirika mkubwa sana. Ukiangalia na madhabahu na wavutia haifanani. Jamani, mwangalie ile kwanza. Yetu muone tu kwanza, mwenyewe kwanza muangalie jinsi palivyo, vitu vyetu vilivyo mbele vilivyo yani. Angalia na maisha ambayo wewe unaishi huko nyumbani, angalia kufanya kazi, angalia unapopata mwaliko wa marafiki zako, unapokwenda kwenye madhabahu zao, huwa kuna hali gani? Sasa angalia na kwako. Kwa hiyo habari ya aibu, aibu ni aibu tu. Kwa hiyo katika mahali unaweza kunyima hata ujasiri wa kumwalika hata mtu aje nyumbani mwako. Sasa atakuja akae wapi? Kwa nini unaangalia mazingira ulionayo yanaanza kutia aibu? Sehemu moja hivi wamealika mgeni, anakuja, wanasema sasa kaa wapi? Inabidi waingie gharama, waanze kununua furniture zote mpya, watoe zile za zamani waweke mpya. Kwa nini? Kwa heshima ya anayekuja ili akae pazuri. Bwana asifiwe. Yaani najaribu uone mazingira yakiwa mazuri, yaani anayeabudu ndani yake ya kutengenezea ujasiri wa wewe kujipau mahali popote, kujimama mahali popote, au kumwalika mtu yeyote, haina shida. Akifika, akiingia madhabahuni kwako, anakutana na madhabahu iko vizuri, akiangalia ndani viti vya kukalia viko vizuri, akiangalia na watu ambao wamekaa pale ndani wako vizuri. Yaani nakwambia wewe mwenyewe kwanza unajisikia fahari, ukijisikia fahari hata kaamani moyoni kanaongezeka. Na ukiona moyoni haujisikia aibu ya mazingira ulionayo, umeridhika, ukasema mimi hivi ndivyo nilivyo, iko shida mahali. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo ambacho nimekusomea, ambacho nimekutajia, ile sura ya 3:17 inasema hivi: kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Sasa mimi hapa nikawa nimeandika, msingi ukigubikwa na aibu, mafanikio yako ni bure. Msingi ukigubikwa na aibu, mafanikio yako ni bure. Fikiri, wako watu ambao wako mjini hapa, maisha yao ni mazuri, lakini nyumbani kwao kijijini ni aibu. Mahali wazazi wao wanapoishi, hata kama wazazi walishaondoka, mahali walipopaacha hapafai. Mtu mmoja akapatwa na mauti.
Alikuwa ni mtumishi wa jeshi, akaletwa na helikopta kijijini kwetu kipindi hicho. Alipotoka ni mheshimiwa sana, alafu alipopelekwa sasa, unajua maiti ni heshima sana, inabidi rudi ulikozaliwa. Uwekezaji wako wote umewekeza huko unauacha jinsi ulivyo, urudi nyumbani ambako ulikozaliwa. Alipofikishwa helikopta hatua, yaani wanaangalia nyumba ya baba yake iko wapi, anaonyesha nyumba ya nyasi, mgongo wa tembo. Wakati wa mgongo wa tembo ni kama A fulani, wala ambao msijui, nyumba ya nyasi, halafu mbavu za mbwa. Unafahamu mbavu za mbwa eh? Yeye shida watu mjini ndio uzuri wetu kwa hapo. Ni miti, vito na kandika na udongo. Kwa hiyo akajiuliza, hapa ndio kwa mheshimiwa huyu? Sema eh. Mbona mjini kule jamaa yuko super sana, mbona hapa nyumbani ndio kubwa hivi? Kwa nini? Kwa sababu aliwekeza mjini. Mjini wanamuona mheshimiwa, wanamheshimu vizuri sana, lakini nyumbani aibu. Sasa maneno anasema hivi, usijione wewe ni tajiri sana, lakini wewe ni uchi. Kwa nini? Kwa sababu msingi wako kama hujakaa sawa, wewe utajiri wako ni bure, kwa sababu unataka utajiri ulionao uende mpaka ulikotoka, kwenye msingi wako, kwenye kiini chako. Hapo napotaka patengeneze, pakae vizuri. Haleluya! Hey, huko nako kumbuke kujenga, kupendeze. Sasa ukichukua hali ya maisha yako binafsi, namna ambavyo unaweza pia kujenga nyumbani kwenu, unapoishi maisha ya kifahari mjini na nyumbani, ukumbuke ndivyo ilivyo hata kwenye level ya kikanisa. Unapoona kwenye ushirika wako unajenga vizuri, jenga na wilaya yako sasa, jenga na jimbo lako sasa, kwa sababu itakuwa ni aibu kubwa shirika linazidi kuneemeka, wilaya inasinyaa, haieleweki, jimbo haieleweki, hapo pia haiko sawa. Kwa hiyo wekeza kote, jenga wilaya, jenga jimbo, lakini pia jenga na ushirika wako. Kwa nini? Unapojenga kwako kuwe kuzuri na ushirika wako na waabudu uwe katika hali iliyo njema, na wala usisikie vibaya kuwekeza. Wengine mnaona aibu kuwekeza sadaka yako kwa Bwana, wekeza. Bwana asifiwe sana, haleluya. Ule mstari wa 19 anasema hivi, tubu tubu, akasema hivi, wote ni wapendao, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Okay, yamkini hapa mjaelewa vizuri. Sasa mimi nataka nimalize haraka sababu ya muda. Mji wa Sardi hili ni kanisa ambalo liliandikiwa huu waraka Laodikia. Hili kanisa lilikuwa tajiri, walikuwa na miradi ya kutosha, mashule, hospitali. Hili kanisa la Laodikia. Kwa hiyo utajiri wao ulifika mahali ukahamisha tumaini la Mungu, tumaini lao kwa Mungu likarudi kwenye uwekezaji waliowekeza. Ndipo Mungu anawaambia sasa kupitia malaika wake, anawaambia utajiri mlionao hautawastiri siku ya mwisho. Ninyi ni kama mtu ambaye yuko uchi, kwa sababu heshima yenu ya leo haitawafunika kesho. Kesho yenu ni aibu kubwa. Kwa hiyo ili muwe na heshima yenu kuanzia sasa na baadaye, ni lazima mnunue vazi kwangu. Kwa nini nawaambia? Lazima mtubu. Mkishatubu, mimi nitatengeneza heshima yenu. Heshima hiyo haitakuwa tu ya sasa, lakini hata baada ya maisha haya mtakuwa waheshimiwa. Lakini sio kuwa na heshima leo, lakini kesho waambulie aibu. Kwa hiyo aibu yako leo inatengenezwa na jana yako ambayo ulikuwa unacheka, ulikuwa unafurahi. Kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo habari ya toba ni ishara mojawapo ya kutengeneza heshima yako tena irejee kwenye nafasi yake, hata kama ulikuwa umepatwa na aibu. Kwa nini huwa tunatubu? Tunatubu ili kutengeneza heshima yetu, kwa sababu dhambi huwa inafedhehesha, huwa inaaibisha, inaondoa ujasiri kwa mtu. Unapotubu na kuungama, Unatengeneza tena ujasiri ndani mwako, unatengeneza historia yako tena na heshima yako inarejea kama ambavyo ilikuwa awali ama inazidi pale ambapo ilipokuwa. Kwa hiyo kutubu ni jambo la kiungwana na ni muhimu kuwa na maombi ya toba au kutubu kila wakati unapohisi jambo halijakaa sawa. 20 nasema hivi, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Hapa anazungumza nini? Anazungumza heshima yako ikipanda, utapokea ugeni wenye heshima. Narudia tena. Huku amesema hivi, yaani kisha tu mimi nitakuja kula chakula pamoja na wewe. Hivi kula chakula na Mungu unafika kazi nyepesi? Okay. Kwani kwambie hivi hapa mtanielewa hapa. Nitakupa kwa mfano kadogo hapa na nakatafuta ili ukaelewe kwa wepesi. Unajua kuna watu huwa kwa mfano hapa kwenu hapa. Sasa nataka kufanya jambo ambalo pengine utaalika labda rais kwamba rais wetu aje tusalimie ushirikani kwetu hapa kwako Kiwalani. Sasa naanza kujiuliza, hivi akija hapa itakuwa kwaje? Atakaaje? Atapitia wapi? Vitu vingi mnaanza kujiangalia, lakini hadhi yenu ikipanda, hadhi inapopanda kimaendeleo, kiuchumi, majengo na nini, utashangaa wale wenye heshima watakuja wenyewe mahali hapa wenyewe, wakiangalia uko ndani ya fensi, wakiangalia mmeweka pavement sehemu yote, wakiangalia jengo lina vioo limetandikwa vizuri, wakiangalia kuna dari, wakiangalia kuna AC ndani, wakiangalia kuna sound proof ndani yake, wakiangalia hapa chini kuna carpet ya kutosha, wakiangalia viti vina heshima yake, na kuambia hapo nje hapo utapata magari yenye heshima zake. Kwa nini? Jengo hadhi yake inakidhi. Nilikuwa huko shirika zetu za nje kule, mchungaji mmoja alinichekesha akasema, mimi natamani mshirika wangu hata tu niende kituo cha polisi niwaambie walipe magari mabovu, wao tu nichukue nipaki hapo kwenye uwanja wa kanisa, angalau tu nionekane kwa kuna gari. Yaani unafanya ibada hata gari moja halipo kwenye ushirika wako, hajawahi kuja hata siku moja. Likija kaja Septemba. Lakini ukitoka kidogo nje kwa mwonekano wako wa kutosha, ila anasali pale, anasali pale, anasali pale. Bwana, ndio usali kwetu bwana, basi maliza ndio basi kwetu. Anapachungulia, anaona yaani vilivyo na hapo hapaendani. Kwa hiyo hongereni wazalendo, ninyi ni wazalendo ambao waangalii. Mungu awabariki sana. Jipongezeni wazalendo wa kanisa la Mungu ambao hawaangalii mazingira. Kuna watu ambao wanaangalia mazingira yaendane na hali yao, na hali yao, ila hawako tayari kufanya mazingira yale wayafanye yale mazingira yaendane na hali yao, hawataki kuyafanya. Lakini ninyi mnapambana na nguvu yenu hiyo ndogo, mnafanya mambo yanaenda na yanaenda kweli. Jamani, mambo itoshe kwa leo, eti itoshe kwa leo. Haleluya, itoshe kwa leo, itoshe kwa leo. Jina lako takatifu. Ninajua Mungu upo tayari kuiondoa aibu ya kanisa lako. Upo tayari kuondoa aibu ya ushirika wa Kiwalani. Ninaamini sauti hii Mungu umesema na mtu mmoja mahali hapa. Yamkini hakuona aibu inayokabili ushirika, lakini Mungu uliposema naye macho yake sasa yameona ya kwamba kuna jambo ambalo anatakiwa kulifanya. Moyo wake sasa ukapokea hiyo agenda, akaseme na familia yake, na wewe Mungu uzidi kusema naye na ukaseme nao, ili waweze kufanya kila ambacho watakwenda kuondoa aibu Ya ushirika huu wa Kiwalani. Eneo ambalo Mungu anahitaji watengeneze heshima, Baba akatengeneze kwa jina la Yesu. Lakini pia ushirika wa Kiwalani unakwenda kuwaomba kwa ajili ya kutengeneza heshima ya wilaya yao. Baba, naomba ukawape utayari pia. Wanapotengeneza heshima yao, Baba ndipo watengeneze na heshima ya wilaya, ili waendelee kupata ujasiri wa kujitambulisha kwamba wao ni wa Moravian. Lakini pia waweze kutambulisha ofisi yao mahali ilipo, kwa sababu inatambulikana na inaheshimika. Hadhi yake ifanane na grade yake namna ilivyo. Wakati Mungu anafanya mambo ya kanisa kwa viwango vyake, pia Mungu wasaidie watengeneze malangoni mwao na nyumbani mwao na kijijini kwao. Heshima walionao katika nchi, heshima walionao katika jamii, heshima walionao katika jiji hili, heshima hiyo ile Bwana wawe nayo katika vijiji wanapotoka, wasiwe aibu na mshangao. Wanakwenda mili yao imependeza, lakini wa nyumbani mwao mili yao imekauka. Wanapoenda wamevaa mavazi ya bei ya ghali, lakini ndugu zao wanaokwenda kuwatembelea wamevaa mavazi ya aibu. Baba, wape uchungu moyoni mwao, wasijisikie fahari kuneemeka wao, bali wajisikie fahari kuona wamekuwa chanzo cha neema cha ukoo wao. Na wanapofanya mambo yao kwa ajili ya wote, uwaimarishie ulinzi, ili wale wenye kijicho na roho mbaya wasiopenda maendeleo ya watoto wao, wanaoona kwamba anayefanya mambo makubwa katika familia wamuondoshe mbali. Baba, ukawazingire kwa moto, ukawalinde, ukawaepushe na mashambulizi ya ukoo, mashambulizi ya wanakijiji, mashambulizi ya wachawi wasiopenda maendeleo, wanaotamani kuangusha yeyote anayeonekana kujaribu kuinua hali ya familia, wamuondoshe mbali. Baba, yeyote anayetamani kufanya hivyo, wewe Mungu ukamzingire, wewe Mungu ukamlinde na ukamponye na roho mbalimbali za uharibifu, ili aweze kufanya yaliyo mema kwa ajili ya maslahi yako na kwa ajili ya ufalme wako katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye moyo wake unakusudia kufanya jambo litakaloleta heshima kwenye ufalme wako katika jina la Yesu. Amen.